Yaani wewe ni mwanamke fulani ambaye una haiba ile ya kike, mwanamke ambaye umepoa kuanzia juu mpaka chini. Yaani na kupromise kitu kimoja. Ingawa nikipata nafasi katika maisha yako, katika moyo wako, mimi nitakuwa chemchemi ya furaha siku zote. Basi nipe nafasi angalau hata kidogo Feti. Mbona unifanyia hivyo?
Yaani siwezi.
Unapoongea na mimi, usipashe na yule mzamkaa yule takataka, eh? Ile takataka.
We koma. Ile sio takataka, ni mwanaume kama wewe. Tena sidhani kama mimi napenda vitambi kama hivyo, sipendi vitambi. Yule ndo nimempenda vile vile.
Ah, Feti, sasa umevuka mipaka.
Nini?
Ah, Feti, sikia basi.
Wewe, naomba usinipotezee muda, naomba niache niondoke.
Usifike huko. Feti.
Niache niondoke.
Feti.
Samani.
Bila samani.
Eti mtaoni nilikuwa naulizia kwa Babu Ali sehemu gani?
Jina hilo sijawahi kulisikia. Ni geni kwangu. Labda Babu Ali hapa mtaa huu. Hamna jina lingine ambalo unamfahamu?
Jina lingine hapana. Ila nilielekeza tu hilo kwa Babu Ali.
Na ukisema hivyo kwa kweli naweza nikakudanganya. Sipajui.
Basi sawa.
Okay, haina shida.
Baadaye. Uwe na mchana mwema.
Sister. Samahani.
Vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje kaka?
Fresh kama kaa.
Kama kawa, niambie ndugu yangu.
Ah, dua sana.
Vipi mguu mzee? Unaendeleaje?
Ah, sasa hivi kidogo si unajua ile nakaribia kupona pona nini ile. Natamba na mimi mtaani.
Naona Vanilla kafanya mambo yake.
Ah, Vanilla wapi wewe?
Nikajua Vanilla kashafanya tayari mambo yake ndio maana eh?
Hamna. Aje. Hawezi kuja, si najua ile. Kwa sababu mimi na Vanilla kama chui na paka.
Yaani mtu unamvua nguo afu na unasemaje kama chui na paka?
Ah, mimi simfagiliki vile.
Niambie ndugu yangu. Naona nakupigia simu kuanzia asubuhi, yani upatikane. Una shida gani kaka?
Tena usinikumbushe, yani usinikumbushe mwanangu. Ngoja nikwambie. Unajua leo asubuhi natoka zangu hivi nilitaka nije kwako. Pita pita zangu sasa kutana na mshikaji kani. Ah! Baba, nijaribu nikumuelekeza mazingira yangu. So unajua wewe kwa nini nimempiga mwanangu kwa hivi na hivi hii? Mshikaji sikaanza kuniletea usela.
Hebu ngoja kwanza wizi. Yaani unamaanisha yule mshikaji ambaye ni
Sister, yani kiukweli ni mara ya kwanza tunaonana, lakini nilijua ulivyonisimamisha wenda una shida tofauti na hiyo. Kiukweli nimependa kusimama na wewe hapa, pia nimependa jinsi ulivyo. Natamani niwe nakuona mara kwa mara. Ningependa unavyoondoka ili iwe rahisi mimi na wewe kuonana kwa mara nyingine. Naomba namba yako ya simu.
We kaka, ndo kwanza tunaonana, hatujuani. Alafu naomba namba yangu ipeleke wapi?
Kuhusu kujuana hiyo sio shida, kwa sababu kukutana kwetu leo ndio mwanzo wa kujuana mimi na wewe.
Hivi wewe kaka unajielewa kweli?
Yaani nimeshachanganywa na mambo yangu sasa hivi, nimepotea njia, jua linanipiga. Oh, naomba namba.
Kwani kupotea kunahusiana nini? Ni namba tu.
Wewe. Nimeshakuuliza umenijibu, inatosha. Namba yangu ya nini? Muangalie kwanza.
Yaani kiukweli nilivyokuona sikutegemea kama wewe ndo utatoa maneno haya. Ni mwanamke kana mzuri, alafu vitu unavyoongea yani da fresh.
Kwa hiyo unataka niwe na maneno gani?
Fresh. Unaweza ukaenda.
Ulikuwa unataka tegemea nini? Nichose na nini? Muangalie pencil.
Mshikaji wake Benly.
Sasa ndio huyo mwanangu.
Sasa kaleta noma gani tena?
Mimi sinaenda kumuelekeza. Kwa nini wakupige?
Ah, ndo kama ulivyosema siku ile.
Ah, baba kaniletea usela huo. No, noma mwanangu, sema mimi nilikuwa na mguu ile mbovu ilibidi nifya. Nifya, alafu cha ajabu kanifokoa. Usela mwanangu, sio dakika za mwisho kanifokoa hadi simu. Ah. Hii mimi niliona dharau, si unajua ile. Lakini ile haijai. Asona cheka nini mwanangu?
Lakini hizi mimi nilikwambia mwanangu, sio kama anacheka napenda, unajua.
Hizo dharau.
Mimi sicheki kama napenda. Ila lakini ndugu yangu mimi nilikwambia. Yaani sema utakaye kunisikiliza.
Hizo ni kwa mimi tu mmoja. Ila tukiwa kwa wawili watatu. Yule mbona mchumba tu yule pale. Yule sasa sema baridi tu. Yaani sema mwanangu siku hizi baridi. Na mix umeshine nini ile?
Hamna mwanangu, si unajua.
Sema baridi tu mwanangu. Mimi nitanunua simu nyingine. Sema poa. Ila sema sikaniletea uni ule pale. Sema ile halijaisha mwanangu. Ile halijaisha.
Kwa sasa sikia mwanangu. Sio halijaisha. Wewe inabidi upoe. Unajua? Maji yashakulemea. Lakini ya naona mwanangu napenda nimesha unajua kidogo nataka nisafiri mwanangu.
Oa wewe. Oa beach boy. Em, njoo hapa. Oa njoo hapa. Oa, mbona sikuelewi pande zangu kwa sikuelewi katika mwendo wangu vipi tena?
Oa nisikize bro. Hii ni njia kila mtu anapita, sawa? Kwa hiyo sitaki kunipangia mimi si ni nini si pande gani. Oya mwanangu, hii njia kama njia nyingine mwanangu. Sasa swali gani unaniuliza hilo sasa?
Alafu dogo toka upo nje mkono chako siku hizi umekuwa na dharau, si ndio? Alafu unasahau kama mimi ni nani? Sasa ni hivi, nisikize kwa makini. Na kuonya. Ama elia zangu. Huyo demu unataka kudate naye, kaa naye mbali. Feti ni wangu. Kwa sasa kuanzia sasa hivi, sijui umenielewa. Na nikikukuta naye nitakachokufanya. Utoka unisahau maisha. Sio kuvunja mkono. Utavunja hadi unaotegemea hiyo.
Kwa hiyo mwanangu wewe umekaa hapa kwa sababu ya lengo la kuwatisha watu wanaopita hapa au? Oh, nisikize mwanangu. Wewe unitishi chochote cha kwanza. Unaelewa? Ile siku mlikuja kunipiga, mlinionea, tena mlinikuta siko kwenye mood. Wewe mwanangu mimi mbaya kama ulivyo wewe mwanangu najua. Wewe mwanangu niache niende na mishe zangu bana.
Wewe rudi hapa vipi beach boy?
Oa nini babu?
Kwa hiyo mbaya au sio? Sasa ngoja kuonyesha noma mabaya ngoja. Tula basi.
Oa nini mwanangu? Oa nini sasa?
Tula basi hivyo hivyo.
Nitule nini babu? Hebu nini sasa?
Unabisha au? Unabisha?
Nini sasa unataka kufanya nini sasa?
Ah.
Hebu niache mwanangu niendelee mambo yangu basi.
Wewe unabisha. Nakuuliza unanipinga?
Oa nini brother wewe? Hebu niache niendelee na mishe zangu mwanangu basi.
Oya, oya, oya.
Oa hebu niachie basi.
Tulia hivyo hivyo. Mzuri, mwenye mzuri afu hata ugumu kwa wanaume. Acha na mafanya kazi zao.
Oa nini sasa? Oa nipe vitu vyangu mwanangu basi.
Kwa nataka kuona suruali au sio? Jichenge.
Oya fresh mwanangu, fresh tutasomana. Sasa hivi si wewe mbabe. Wewe si mbabe sasa hivi. Fresh tutasomana mwanangu. Tutasomana tu.
Ala. Utakuwa unakuwa mzuri mzuri hivi. Afu kama kuna kilichoendelea. Sema Msangi atakuwa na maokoto, samuza mkaa huyu. Yaani hizi anangwa demu wake huyo huyo kubabake. Hapa tunakula nyama tunanyamaza. Alafu tunatinga hivi hapa. Yada. Njoo, njoo. Unakimbia, njoo hapa. Njoo. Njoo hapa. Sasa wewe dada, yeye na urembo wako wote yani na kutumia na zangu unakula, si ndio? Ukajua dunia ni kubwa tuonana. Sasa tumeonana, tumalizane. Yaani kilo safi tumalizane mimi na wewe. Sasa ni hivi. Yale kuna haya mawili, chagua hili moja. Niondoke na wewe tuende magetoni au adhawi tumalizane hapa.
Yaani tumalizane nini?
Dada, sitaki nitumie nguvu nyingi, kiustaarabu tu Aneti. Nitakuzingua, nitakujazia mavi hapa mtaani.
Unizingue.
Alafu sijijibu wewe. Wewe chizi nini? Yaani nauli zangu alafu naambia nitakuzingua. Oya, wa mimi chizi.
Unanipiga?
Sio kupiga tu, mshamba ni mji wako. Kisha simu.
Nipe simu yangu.
Tulia, tulia. Wewe si chizi. Alafu nakuelekeza utakuelewa, si ndio? Sasa nakwambia hivi. Mimi ni chizi afu nimepinda. Ulipokuwa nakula vocha zangu na nauli zangu unajua mimi ni choko, si ndio?
Wewe nipe simu yangu, maneno mengi siyataki, nipe simu yangu.
Sasa sio kwambie kitu. Kilo safi, toa password. Toa password.
Siwezi.
Wewe unajua kublock watu toa password, acha ujinga.
Siwezi. Siwezi, nimekwambia siwezi. Nimekwambia siwezi.
Fresh. Kama kutoa password tatu mwanangu fresh. Alafu tulia hivyo hivyo. Nikuonyeshe vichasi tu kwa. Tulia hivyo hivyo.
Unionyeshe nini?
Tulia.
Wewe.
Wewe tulia. Tulia. Watakuzingua. Wewe mshamba ni.
Nipe simu yangu, nipe viatu vyangu.
Tulia. Masafi kabisa. Oe. Sasa ni hivi, ukitaka mali zako, viatu vyako na vingo kwa tu zako. Njoo geto. Nakupa siku hii, sipokuja leo kesho usinifuate. Mimi chizi nimepinda yani. Usinichukulie hivi.
Mimi mwenyewe chizi.
Wewe chizi mshamba.
Mshamba?
Hizo fresh mwana tumalizana sio?
We kaka wewe. Viatu vyangu na simu ulivyobeba. Utakuja kujutia maisha yako yote.
Ila Feti, wewe mbona kiasi tukutana kuwa ni mkali mkali lakini unataka kunielewa shida nini mpenzi?
Wewe ni mkorofi. Yaani wewe ni mkorofi, ndio maana kila siku nikikutana na wewe lazima nikukasirikie. Wewe ni mkorofi, ndio maana nakuwa mkali. Wewe ni mkorofi.
Sasa Feti bwana, mimi mkorofi wangu kwa wengine sio kwako. Mama, unajua jinsi ninavyokupenda afu nakuwa hivyo lakini mimi sipendi hivyo.
Alafu naomba simu ulionipora wizi.
Sasa Feti tunakoseana adabu.
Kinangami naweza kama mwizi kweli. Usinifanyie hivyo bwana. Alafu tambua mimi mtoto wa mwanamke mwenzio unajua. Jua mimi nateseka na hisia zangu juu yako. Sasa unavyonifanyia vitu kama hivyo nakuwa ipendeze, iswi bwana. Hebu fungua moyo wako basi.
Wewe ni mkorofi, usinishike.
Feti.
Naomba simu uliompora wizi. Naomba hiyo simu. Kwa sababu wewe unaonekana kabisa wewe mwizi, jeuri, jambazi.
Feti.
Alafu unataka eti unanitaka mimi. Mimi kweli unanifananisha na wewe?
Feti. Yaani mimi mwizi, alafu isitoshe angalia umeona yule mkuletea zawadi. Umeona? Hivi ni hivi nakupendeza kabisa. Hebu ujaribishe basi kidogo.
Kwanza viatu vyenyewe hivyo kama vimevaliwa. Yaani hivi viatu vya wizi kabisa vinavyoonekana.
Baby, hivi tu
Umeiba. Viatu vyenyewe vikubwa kwangu, kama kweli unajua size yangu ungeniletea size yangu. Viatu vikubwa vimevaliwa, unaletea viatu gani? Ina maana unanidharau.
Asa Feti, kama issue za viatu kwamba ni vikubwa, si ungesema tu nikabadilisha. Hivi tu nimepita pale mnadani hapo kati, nimekuta watu wanauza, ngasema basi omba nikuchukulie.
Uko sokoni ulipoenda hamna mfuko.
Basi usiongee sana mpenzi, nimekutana na simu hapa.
Sina shida ya simu. Yaani wewe unaonekana kabisa mwizi. Sasa hivi viatu, mara simu. Umepata wapi mara hii? Na umeshika mkononi hivyo hivyo, umetoka kumpora mtu huko.
Asa hivyo tu nimetoka kununua mnadani hapo mbele. Usije kuna mnada leo. Hapo Feti, sasa nikwambie kitu kimoja. Hivi Kinangami nafanya kuwa na mwizi? Mimi gentleman, shipape nini, mtoto mnyamweze. Mimi nakupenda wewe nini?
Aka. Mimi hata sikupendi. Naomba unipe simu uliomchukulia shemeji yangu. Yaani nyie ni wakorofi. Mara ya kwanza mmemvunja mpenzi wangu mkono. Sasa hivi umemchukulia simu yake tena kibabe tu.
Bwana Feti unanionea bwana, vitu kama hivyo sio vya kuniambia mtu kama mimi. Hata mwe utakao ujiongeze. Yaani mimi na wivu unafanyia wapi? Wivu tu kwa sababu anaona nini maji yanaenda kuwashinda nini? Eh, basi nikisata kidogo basi mimi.
Wewe naomba uniache.
Feti no.
Niache, nitakupiga kofi ujue.
Yaani kwako baby. Sio kofi, hata kutaka kunivua nguo nivue tu.
Nipishe.
Niseme nini kwako wewe uliye karibu na mimi, wewe ni wangu mimi daima daima. Niseme nini kwako wewe uliye karibu na mimi, niseme nini kwako? Yeah, yeah. Nikikutazama usoni mwako, mbona macho yako yananivutia, we unanifahamu, wengine sitoka mama, we mimi na wewe daima. Nikikutazama usoni mwako, mbona macho yako yananivutia, wewe unanifahamu, wengine sitoka daima daima daima.